7, 21st February. It was handed over and started 21st February. It is 5% done. It should be by now. We expect around 300 markets.
Sasa Mheshimiwa Rais ataweza kuiona jengo lililojengwa, kuweza kupitisha kweli mradi wa maendeleo unaendelea. Mheshimiwa Rais akiendelea kupata maelezo kuhusu mradi wa ujenzi. Mheshimiwa Rais akiendelea kuwamkua wachuuzi ambao wanatengenezewa soko hii. Ni ukaguzi mzuri wa miradi ya maendeleo.
Iko wapi? Naongelea wapi?
Haya, wananchi wa Naromoru hamjambo? Moriega. Bas, mimi nimefika leo Naromoru kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Nyeri na hapa Kieni. Hii mambo ya soko niliwaambia wakati nilikuja hapa ya kwamba tutajenga soko hapa Naromoru na tutajenga soko ingine kule Endarasha. Sawa sawa. Hii ya Naromoru saa hizi mwezi mmoja ikimalizika, hawa traders wote tutawahamisha hapa waendelee na biashara. Nimekubaliana na contractor, nimekubaliana na Waziri Alice Wahome ambaye ananisaidia kazi hiyo ya ujenzi, ya kwamba ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa 4 ya mwisho, mwezi wa 5 tuna handover hii soko kwa Kahiga Mutahi governor, apange vile traders wataingia hapa ndani wasonge na biashara. Tumekubaliana. Vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu nataka kujenga nyumba ya affordable housing hapa Naromoru. Hapa Naromoru nimeambia Waziri Alice atangaze nyumba 1000 ndio hawa vijana wapate mahali ya kufanya kazi hapa Naromoru. Nyinyi vijana wa Naromoru mko tayari kwa kibarua ama mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kabisa. Bas, sasa hiyo nyumba 1000 tunatangaza hapa, tumekubaliana na Kieni, huyu Kieni hapa kwa Ministry of Public Works tunaweka hapo manyumba ndio tuweze kuondoa mambo ya slums na kuondoa vitongoji duni katika town zetu, tujenge dunia hii, tusonge mbele. Kwa hivyo traders wa hapa Naromoru, hii soko yenu itakuwa tayari ndani ya mwezi moja. Soko ya Endarasha nimekubaliana na waziri, tujenge Endarasha, tujenge town Marikiti pale town, mjini Nyeri, tujenge ingine Othaya, tujenge ingine Tetu, tujenge ingine Karatina, tuhakikisha kwamba tumejenga soko 10 mpya kama hii hapa Nyeri County, ndio wale wanafanya biashara, mama mboga na wale wengine wapate mahali pazuri pa kuendesha biashara yao, na wakulima vile vile wapate mahali ya kupeleka mazao yao Tuendeshe uchumi, tuzalishe chakula, tuondoe njaa, tujenge utajiri. Tumekubaliana watu wa Nyeri? Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Tunaelewana? Bas, mimi kwa sababu tuko na kazi mingi pande hiyo. Hapa tuko na Deputy President wetu Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Hapa niko na Alice Wahome ambaye ni waziri wetu wa mambo ya lands na mambo ya ujenzi. Hapa tuko na Waziri Mutahi Kagwe ambaye ni waziri wetu wa mambo ya kilimo. Hapo niko na Mheshimiwa William Kabogo ambaye ni waziri wetu wa mambo ya ICT. Niko hapa na Waziri Rebecca Miano, waziri wetu wa utalii. Pigeni makofi. Hapa niko na gavana wetu Mutahi Kahiga, pigeni makofi. Hapa niko na ndugu yangu wa Matinga ambaye ni seneta wetu. Pale niko na Rehab Mokami ambaye ni mama wetu wa county. Hapo niko na secretary wangu wa cabinet, huyo mama anaitwa Mercy Wanjahu. Pigeni makofi. Tuko na mjumbe wetu hapa Bwana Kieni mwenyewe, Bwana Wainaina Chieni. Alafu niko na PS wangu wa mambo ya stima Bwana Alex Wachira. Niko hapa na leader wa majority Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Niko na governor wa Nyeri, governor wa Embu, mama anaitwa Cecily Mbarire. Pigeni makofi. Na chairperson wa chama ya UDA. Niko hapa na Mheshimiwa Kororia, mbunge wa kutoka Gatundu. Niko pale na spokesman wetu Bwana Mwaura. Niko na Bwana Hinga, huyu ndio PS ananisaidia kupanga hii kazi. Niko na Bwana Wamumbi, mbunge wetu wa kutoka Mathira. Niko na BMM, mbunge wetu wa kutoka Nyeri Town. Na niko na Wangoko hapa, mnamjua. Nimempatia chairman ya Kalro, ananisaidia kupanga mambo ya kilimo. Niko na area MCA Bana Martin Matu, mpigeni makofi. Na sisi wote ni timu moja. Tumeelewana watu wa Naromoru? Nego kanatigo. Na niko hapa na Bwana Nderitu Mureithi ambaye ni chairman wetu wa Kenya Revenue Authority. Niko na Wainaina hapa, mbunge wetu wa kutoka kule Othaya. Pigeni makofi. Na niko na Wainaina mwingine nominated MP kutoka Eldoret. Na sisi wote ni ndugu moja. Mimi nimekuja hapa kuangalia shule yenu, nimefurahi sana Mheshimiwa Chieni. Bwana Wainaina anafanya kazi mzuri pale shuleni na nimekubaliana na yeye nitamuongezea shilingi milioni 10 atusaidie kujenga mashule ama madarasa ya watoto wetu, watoto wenu hapa wapate mahali pazuri pa kusomea. Watu wa Naromoru tumekubaliana? Bas, mimi nasema asante sana, tunawapenda sana. Mwathani amurathime, tunaenda kwa mkutano kule mbele. Thank you very much.